A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uhai na kutupa uzima na afya mpaka kutukuta mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, mwezi ambao kila mmoja wetu anapambana aisafishe nafsi yake kwa njia za aina tofauti. Kwa hiyo hatuna budi kwa kila mmoja katika nafsi yake kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa uzima mpaka alipokutwa na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ndugu zangu, kuna njia za aina tofauti za kuzitengeneza nafsi zetu. Kuna njia za aina tofauti za kusamehewa madhambi yetu. Kuna njia za aina tofauti za kufanya mabadiliko ya nafsi zetu. Na mashekhe wanajitahidi kuzungumza mada za aina tofauti ili kutaka kuwapa hizo njia waumini ili wazibadilishe nafsi zao, ili wazitakase nafsi zao. Lakini katika mazungumzo yangu mimi nataka iniongoze aya na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Maneno hayo kwanza kabisa ni bismillahir rahmanir rahim. Moja. Mbili ni wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tatu ni Arrahman allama alquran. Mahallu shahid ni Arrahman. Kitu ambacho nakitafuta mimi katika hizi aya nilizozisoma, tabaan sitaki kuangalia utofauti ya kwamba bismillah ni aya au sio aya. Mimi ninachokiangalia ni mada yangu ambayo nataka kuizungumza, ambayo ala alaqal, yani walau ilmahan, yani itatusaidia pia kwa namna moja au nyingine, iwe ndio ni katika hizo njia za kubadilisha nafsi zetu. Ar-Rahman wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Mada yangu mimi itasimama kwenye neno rahma, rahmatan lil alamina, bismillahir rahmani arrahim. Ndugu zangu, ukiliangalia neno rahma vizuri kabisa utalipata arrahmatu tankasimu ila qismain. Rahma inagawanyika katika vigawanyo viwili, arrahmatu al'amma warahmatu alkhassa.
Ipo rahma ambayo ni pana, rahma kubwa, na ipo rahma ambayo ni khaswa, ni maalumu. Fama hiya arrahmatu al'amma, je, ni ipi hiyo rahma ambayo ni amma, rahma ambayo ni pana, ni ipi hiyo? Wama hiya arrahmatu alkhassa, na ni ipi rahma ambayo ni mahususi, ambayo ni khasatan, ni ipi hiyo? Anasema arrahmatu al'amma, rahma ambayo ni amma, hiya arrahmatu allati tajma'u almu'minin wa ghair almu'minin jamii annas, watu wote, viumbe wote, waumini, wasiokuwa waumini, dini zote. Ndiyo aya tuliyoisoma, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Arrahmatul amma laisa khassa lil alamin, alamin, viumbe wote, kila kitu. Rahma yetu ipo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo rahma hiyo amepewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Arrahmatul amma, kila mmoja rahma hii ndugu zangu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atofautishi baina ya Yazidi na al-Imam al-Hussein. Rahma hii al-Imam al-Hussein yupo ndani yake. Rahma hii Yazid bin Muawiya la'natullahi alayhi yupo kwenye hiyo rahma, si ndio hivyo? Ni rahma. Mwenyezi Mungu hajaumba jua kwa ajili ya Imamu al-Hussein peke yake. Jua hilo linamnufaisha nani? Yazidi. Mwenyezi Mungu hajaumba usiku kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad peke yake au ya waumini peke yake. Mwenyezi Mungu ameumba mchana, usiku kwa ajili ya mafasik, fusaq, kufar na waumini pia wapo. Hii ndiyo rahma tajma'u almu'minin walfasiqin walkuffar, wote tunaingia hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaumba mchana mwangaza huu kwa ajili ya maadui au kwa ajili ya Ahlul Bait peke yao. Maadui wa Ahlul Bait wanaingia kwenye hiyo rahma. Sasa hapa ndugu zangu, ndio utajua ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rahmatuhu wasi'a, ni pana mno. Qur'ani nzima ukiisoma imetapakaa neno rahimun rahimun, mwisho za aya ghafuru rahim. Qur'ani nzima yani inataka kuthibitisha kwamba rahma ya Mwenyezi Mungu ni jinsi gani ilivyokuwa pana. Fikiria tu ya ibn Adam, ni maovu mangapi ambayo yapo katika ulimwengu wetu wa sasa hivi? Ni mambo mangapi ambayo Mwenyezi Mungu machafu anafanyiwa, anachukia katika ulimwengu wetu wa sasa hivi? Lakini kwa nini hawaadhibu hawa watu? Taban ndiyo kuna riwaya zinasema kwamba Bwana Mtume Muhammad ndiyo kizuizi. Riwaya kutoka kwa Ali bin Abi Talib alayhi salam anathibitisha kwamba Bwana Mtume Muhammad ndiyo kizuizi cha umma wake huu kutokuadhibiwa. Wakimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu hawaadhibiwi kwa sababu kizuizi ni Bwana Mtume Muhammad, ndiyo wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwanzo mnasoma ya kwamba watu walikuwa wakiadhibiwa, Waligeuzwa nini? Manyani. Waligeuzwa wale wadudu wanaitwaje? Makenge wale, makenge wanaweka miferejini wale wanyama wadudu wa aina tofauti, vyura. Watu waligeuzwa. Ukimkosea Mwenyezi Mungu unageuzwa jiwe. Adhabu zilikuwa kaumu Nuh, kaumu Lut, adhabu zilikuwa zipo hivyo, yani unaadhibiwa hapo hapo. Lakini sasa hivi ndugu zangu, Ni mambo mangapi machafu ambayo yapo yanatokea? Kwa nini Mwenyezi Mungu watu hawaadhibiwi watu wakati huu huu? Kwa nini? Mmemsoma huyu bwana anaitwa Saddam Hussein. Watu wengi wengine wanamuona huyu bwana ni mzuri sana, mcha Mungu, mpaka leo hawajamjua. Huyu bwana amefariki, kwani kiongozi wa Iraki. Ukisoma historia ya Sheikh, angalia alivyoteketeza mashia, alivyowamwagia mashia sumu. Saddam Hussein amefariki mpaka leo hii yupo kaburini, bado anaua watu. Yaani amefariki mpaka leo yupo kaburini, lakini bado anaendelea kuua, kwa sababu kaacha nini? Sumu inaendelea kuteketeza watu. Irani kuna sehemu moja, kuna mkoa mmoja upo kule, mpaka leo wanafukuliwa mashahidi waliouawa na Saddam Hussein enzi hizo. Sasa katika kuwafukua wale mashahidi, kuna mabomu ambayo yalitegwa na Saddam Hussein toka enzi hizo mpaka leo yanalipuka. Kwa hiyo watu ambao wanawafukua mashahidi ili wawazike, katika kuwafukua pale wanalipuka, bomu linalipuka, wanakufa nao mashahidi. Kwa hiyo mpaka leo wanaendelea kuua watu. Je, Mwenyezi Mungu alimwadhibu hapa hapa duniani? Tabani, sitaki kuzungumzia undani wake zaidi. Ndiyo, zipo adhabu ambazo zipo watu, lakini sio za kama za kipindi kile za moja kwa moja. Yani kuna aina fulani ya Mwenyezi Mungu anatuadhibu kimitiani, shida, karaha, maradhi. Hatutaki kuingia sana huko, umeona? Lakini tunachotaka kukithibitisha sisi ni rahma yake iliyokuwa wasia, ni pana. Kuna mlolongo mkubwa sana kuzungumzia rahmatu alwasia, lakini rahmatu alkhaswa, hii sasa rahma khaswa ndio ile rahma hii ipo kwa waumini peke yao, faqat alal mu'minin khasatan lilmu'minin. Hii rahma hii haingii azidi hapa bwana, huko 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 hatukuhitaji huko. Wewe utamulikwa na jua huko, utapumua na sisi tutapumua, utalima utavuna na sisi tutalima tutavuna. Lakini arrahmatu alkhassa la yumkinuka ya Yazid an tadkhula fihi au fiha, hauwezi ukaingia kwenye hii rahma. Fasiki yoyote yule, muovu yoyote yule hawezi kuingia katika hii rahma. Rahma hii ni ya almukhlisun au almukhlasun. Hii rahma ni mahususi kwa sisi tu ambao ndio tunaipambania sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuzisafisha nafsi yetu ili tuifikie hiyo rahma, ili na sisi tuwepo katika ile grupu la rahma. Sasa katika kuitafuta arrahmatu alkhaswa, ndiyo pale niliposema fihi turuq, kuna njia za aina tofauti za kumfanya mwanadamu abadilike katika kuitakasa nafsi yake. Lakini kuitakasa nafsi yake yani nini? Kupambana, kuikimbilia nini? Arrahmatu alkhaswa. Hapa ndio waumini sote tunapakimbilia hapa, tuingie hapa ndani. Yani tunakimbilia nini? Tunakimbilia almukhlasun. Sasa hivi sisi tupo katika almukhlisun, katika ismul fa'il ndio tunapambana, Tunafanya revolution, mapinduzi, ili tufikie katika almukhlasun, si ndio hivyo Kwa wale waumini na ismul maf'ul kwamba tayari ndio tupo pale ndani kwenye arrahmatu alkhaswa. Aha, wama yataqarrabu fihi almu'minu au wama yuqarribu fiha almu'mina, kitu ambacho sasa kitamkaribisha muumini ndani yake katika arrahmatu alkhaswa. Vitu hivyo sasa ndio vingi, ndio pale tuliposema zipo njia za aina. Nimeandaa baadhi ya vitu hapa ili tuthibitishe na tujue ni njia gani, ni vitu gani tutafanya ili sisi tuingie katika arrahmatu. Katika amma tayari tupo, la shaka, si ndio hivyo Tupo tayari, tupo huko. Sisi tunapambana tuingie katika arrahmatu alkhaswa. Ridha Muhammad Hadraji. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Huyu bwana Ar-Ridha Muhammad Al-Hadraji katika kitabu chake cha Qisasul Irfaniya anaeleza baadhi ya mambo tofauti ya kutufanya sisi tubadilike na tuzibadilishe nafsi zetu. Ameeleza mambo mengi sana, nitagusia baadhi ya hayo mambo. Taban, hichi kitabu kinaeleza visa vya irfania, visa vya wale watu ambao wamefikia katika marahil nzito, marahil kubwa. Kwa hiyo anasema ya kwamba kwanza kabisa amekuja na kueleza kwamba katika Hadithul Quds kuna maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema wama yuqarribu ilayya, na kitu ambacho kinamkurubisha mja wangu kwangu mimi. Mwenyezi Mungu anasema hapo katika Hadithul Quds, ni kile kitu ambacho nakipenda mimi na nimemfanyia yeye huyu mja wangu ili akifanye, mimma ftaradat alaihi, yale mambo yote ya faraidh tuliopewa ni miongoni mwa mambo ambayo yanatukurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kukurubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima uifikie arrahmatu alkhaswa. Sasa ndo tufanye vitu gani? Ndio Mwenyezi Mungu anatujibu hapa, anasema ili hivyo vitu kwanza uvifanye ili uikaribie arrahmatul amma, yani unikaribie mimi Mungu. Maneno ya Mungu, uwe karibu na mimi, maana sio jambo dogo kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Mwenyezi Mungu huwa karibun, yeye Mwenyezi Mungu yupo karibu na sisi, yupo karibu na sisi kama vile ule mpinde unavyouona ule. Anasema katika Qur'an, sisi hatuzungumzii ukaribu huo, tunazungumzia ule ukaribu Mwenyezi Mungu naomba hapo hapo anakupa. Dua ya Mtume inarudi? Hairudi, Sheikh. Na ndio maana enzi hizo maswahaba walikuwa wanaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenda kumwambia niombee. Bwana Mtume akinyanyua mikono anaomba na anapewa. Na mifano iko mingi sana, baadhi ya maswahaba walioomba utajiri baadaye wakikengeuka. Lakini kwa sababu hawa wamefikia katika arrahmatu alkhasa. Ukifika hapo ukimwambia Mwenyezi Mungu nipe, anakupa Sheikh. Na hapa nisimame kidogo kwenye masuala ya dua, japokuwa sio mada yangu, lakini nisimame kidogo tu, kidogo tu. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatufelisha sisi kutokujibiwa dua zetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutokuwa na imani. Kuna wakati unaweza ukajihisi una imani lakini huna imani, Sheikh. Niulize swali. Kuna mtu siku moja hapa alishasimama kwenye swalatu laili, akasimama akaomba mikono, akaweka mikono juu, akasema Mwenyezi Mungu naomba ndege, naomba nipe ndege, naomba niwe rais. Kuna mtu ashawahi? Hata ukiomba hivyo utajishuku, nitaipata ndege kweli mimi? Hiyo ni imani? Bila hakika Mwenyezi Mungu hawezi kukupa, hawezi. Ana uwezo, qadirun ala kulli shay. Billahi alaika, ulishai kusimama siku moja ukaomba kitu kikubwa, Mwenyezi Mungu mpaka kesho mimi nikiamka nigee bilioni 100? Ushai kuomba? Na miongoni mwa vitu ambavyo vinatufelisha katika dua zetu pia ni kuomba vitu vidogo vidogo. Ndio maana umaskini umetuganda, umaskini umetuganda, kwa sababu hatuombi mambo makubwa makubwa. Sheikh, mambo yote yapo, yote katika alal arsh, vitu vyote vipo Mwenyezi Mungu ametuandalia sisi mashekhe. Walaqad karramna bani Adam, shekhe, ni vyako vile shekhe, sio vya moja uji peke yake. Kuna mwingine hata akinisikia anazungumza hapa sema mbona yeye ana kwa moyo moyo, nishasikia hapa. Lakini hii yote ni ukosefu wa nini? Al-iman. Wafarisi wanaita bovar. Imani shekhe, kuwa na imani na kile unachokifanya. Miongoni mwa mambo ambayo yanatufelisha ni kwa sababu hatuna imani na vile tunavyovifanya. Kwa hivyo ili tuifikie arrahmatu alkhaswa, kunahitajika mapambano mazito na makubwa sana ili kuifikia arrahmatu alkhaswa. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatufelisha tusifike Ni kwa sababu hatuna nini? Imani. Imani zetu ni dhaifu, imani zetu sio nzito, imani zetu sio pana. Ndugu zangu, mada ni ndefu na sijataka niishie hapa, lakini kwa sababu bado tupo, inshallah tutakuwa tukiendeleza kila tukipata fursa. Nilitaka nijitahidi pia nisome maneno mazuri hapa na nitaje visa vizuri vya aina tofauti, kinajikuta nimekula wakati zaidi na zaidi mpaka mambo mengi yamebaki, sijataka, yani siwezi nikayasema, sije mkasinzia. Lakini ndugu zangu, kitu kikubwa ambacho kitatufikisha katika arrahmatu alkhaswa ni kuwa na imani kwa yale tunayo, tusiwe na dharau. Na ndio tutakuja tuone baadaye al-Imam al-Khomeini Quddisa sirruhu alipomuhusia mwanaye kuhusiana na dharau za nyoyo kwa wanadamu, kuhusiana na kudharau mambo ambayo waqiiyati ambazo zipo, wengine kuzidharau, kudharauliana sisi kwa sisi. Usia mrefu anamuhusia mwanaye Sayyid Hussein al-Khomeini, kitu kama hicho. Kwa hivyo tukitaka kuifikia arrahmatu alkhasa ni lazima tupambane na tufanye hivyo vitu ambavyo tutavitaja baadaye ili tuifikie katika arrahmatu alkhasa na tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika watu wenye imani kubwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie saumu zetu ziwe ni saumu ambazo ni zenye kukubaliwa. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.